Shirika langu fulani wakanikahimiza, akasema nenda hata kwenye nyumba nzuri, nenda hata kwenye nyumba nzuri. Wakafika kwenye nyumba moja, wakaambiwa kaa chini, wakatoa soda. Walipomaliza wakaaga. Mchungaji, tulipokuwa soda hata neno la kumwambia, nilimwambia Mungu soda yake tumekunywa, lakini Mungu atashughulika naye. Sasa baada ya kupewa soda, wenyewe kaeni chini, wanaonekana wana njaa, wamechoka na mijasho, kaeni chini, soda baridi waletee, soda gani nataka, soda gani. Walipokunywa zile soda kamaliza, wakachapa mwendo kufungua Biblia na kusema, ikawa kimya, wakazibwa mdomo. Tuko pamoja? Leo watu kwenda kushuhudia, hata kama mkanisa kushuhudia ile ni neema ya Mungu, lakini watu leo wanataka waone kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanataka waone macho macho, na watakayewaaminisha watu ni sisi. Sasa wewe kila siku unamshuhudia mtu, lakini wewe kila siku ndio unamgasigasi kwenda kumuombaomba hata chumvi. Chumvi, kibiriti, moto, umekuwa shetani naomba moto. Majaro kule Dar es Salaam tunaita majaro. Kaa kipimo gari. Kopo dogo tu hata ifiki hata mboga. Sasa sitaki. Nataka kiimani tuinuke, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, huwa anaangalia kile ambacho unacho, anakuinua kuanzia mavumbini. Lakini tengeneza mazingira ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hiyo naomba tusaidiane. Nimesema mafundisho yale, mawazo yale ya kidini ni mabaya kuliko mambo yale ya imani ya kuamini. Mafundisho ya kidini. Kule tulikotoka kuna maeneo mengine tumejengewa mambo ambayo ni magumu. Kanisa langu ni mambo ya kutaja noti noti, kwa sababu walikuwa wanafadhili nje. Walikuwa mambo ya kujilinganisha kwa ajili ya kazi ya Mungu sana, hata mambo ya kufanya kazi, kuhubiri, kufanya, walikuwa wana ile wewe naona sasa kuna neema fulani imeota. Walikuwa na mawazo fulani. Hata kama mtu anacho kujibana. Na mzee wangu wa kanisa mmoja ameokoka pale kanisani, ni bosi mmoja, na bosi mmoja pale kanisani ameokoka, ana uwezo. Anasema Mungu wangu, lile kanisa ilikuwa linanipeleka jehanamu. Kwa sababu mimi hata fungu la kumi nilikuwa sijui, walikuwa na bahasha ya mwaka ambaye nikipata ile bahasha nimeelekezwa mambo ya kufanya kwa mwaka, nikifanya ile hela naweza nikaifanya nikaipata kwa mwezi mmoja. Kwa zile zingine zote mimi sikujua, ukipata hiki unamtolea Bwana, ukipata hiki unamtolea Bwana. Ilikuwa naangalia bahasha zao. Kama wamenipangia 500,000, mimi natoa 500,000. Kama nimepata mamilioni na mamilioni. Kumbe ilikuwa na mwili ya Mungu, akalia akalia, akasema Mungu nakushukuru. Na kama ndio maana umeletwa mahali hapa ili angalau na mimi tumbo litoke. Baraka zako wakati mwingine tumbo ni fungu langu, ndio maana Mungu anakukumbusha. Hata kwa baraka na sasa hivi amekuwa mkuu, amekuwa na nyumba, amekuwa mzee kiongozi sana. Unajua mtu unampa kazi kulingana na jinsi alivyofunguka. Bwana Yesu asifiwe. Tuna neema. Tulikuwa tukipata watu wa ofisi, hata mwalimu, hata nani, ni kufanya kazi unajisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee wangu mmoja pale yuko Ikulu, sasa nikwambia bwana, lakini siku ya kutembeza. Tuende Ikulu kani la soda. Sijui Magufuli kama anasikia basi. Lakini pale ananikaribisha, mchungaji mzee tukakusemea mchungaji wangu. Kakaribishwa vizuri kweli. Mkikaribishwa utakuja utafanya nini na nini? Lakini nataka kusema sisi ni watu wa thamani sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale unayejiundia wewe ndio yanayokwenda kufanyika. Wale mateja nilipokuwa naongea na jamaa mmoja amelewa kabisa, anasinzia na mwaga na udenda. Anambia sasa unajua kwanza 70 na 70 dili 70 dili. Dili vipi? Anambia kila wiki 70, hebu piga hesabu. Nikamwambia laki milioni 3 laki 6. Na sasa pikipiki nimenunua milioni 1 na laki 7. Hata kama nikimwachia na pikipiki huoni mimi nimepata faida kubwa sana. Teja nina pikipiki inaendeshwa huko, hawezi kuendesha nini nitaanguka, lakini ninajua mahesabu. Hivi kwa nini sisi hapa tusiwe na uwezo? Siku hizi mambo ya kujiajiri hamna siku hizi, yaani watu wa dunia sasa kule kwetu kumeanza sasa hivi mwamko fulani, hata vikundi, hata mabenki, hata sijui sako sasa nini ziko kanisani. Mimi nimemwambia mshirika nikimuona hata anaitwa kwenye kikundi huko sijui cha tako sijui cha nini, hata siku ya Jumapili ukiitwa huko kemea, waambie nipeni langu ndugu. Wengine wametengeneza hata kama kanisa kwa ajili ya kutengeneza watu, kukaa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Iko kazi kubwa ambayo Mungu anataka ifanyike mahali hapa, lakini anataka uifanye wewe. Sema amina basi. Sasa mnang'una kwa sababu gani? Hata mshirika na ujeni, maana wachungaji wanajuaga vitabu yake. Sasa mgeni usiniwekee. Baadaye tapiga simu ile itakuja. Simu si kuna kila sehemu. Mchungaji. Bado nitawaambia kwa mseme simu. Sina na.
Nini? Tena watambukia nitakula hapa njiani, ngoja karibu chakula na vitai. Toa ndugu, toa ndugu. Mchungaji, kwa nini nimekuja? Bwana anakuona. Hivi Bwana anakuona mpaka rohoni kweli? Kama sio unafiki. Rohoni wakati unazijua noti zote, kuna mtu akiingiza mikono ndani anajua noti zote. Shika hiyo, usishike hiyo. Hiyo mbaya hiyo. Nakwambia nazihesabu hii 10,000, 5,000, 2,000, elfu ngapi, anazijua. Akija kwenye masilva anajua hii 100, hii 200, hii sijui, na anajua. Akiichomoa la angalii. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Fikra zimetuangusha. Fikra zimefanya nini? Zimetuangusha. Mawazo yametuangusha. Tunafikiria mambo ya kwetu. Mungu tumefanya kitu inakuwa miungu. Tu ngapi tunaombea uponyaji akishapona kanisani kwa heri. Mchungaji, mimi nilikuwa naumwa. Kuna vijana tumeombea wamekuwa na maisha mazuri, sasa hivi nina kazi, si nilikuja kanisani nahitaji kazi. Siku mbili tatu nakuta bomu limemlipukia. Amina. Lazima tuumie mbele za Bwana. Hata kama shetani anasema, hata kama shetani anapiga kelele, lakini maelekezo, kuna kazi kubwa mahali hapa. Na wakati wa mchaka mchaka ndipo watu wanakimbia. Mimi nimemwambia kanisa langu hivi, tena sasa hivi niko vizuri, kwa sababu wakati ule labda ningeona huruma ningeumia, mke wangu ameondoka na yeye, lakini sasa hivi niko vizuri na nguvu, hata wakiondoka washirika wote Bwana ataleta watu. Lakini nasimama, labda wakati mwingine wale waliokuja pale labda ni wakumba kwangu, hapa mko salama. Kuna wakati wa kusema injili kali ili watu wabadilike. Kanisa lile bwana hawataki hela za aina fulani. Kanisa lile bwana lina imani hii. Kanisa lile bwana, haya, kuna mambo ya kujenga watu waishi kwenye mambo ya kiroho.
Amen.
Mimi nafanya operation ya kumuuliza kila kijana anafanya nini na kila mama anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtu ambaye nina utaalamu wa kila aina. Ile nyumbani kwangu hata mimi sehemu nilipokuwa nimepanga mwanzo, nilikuwa nakula pilipili, nilikuwa nakula mchicha kwenye makarai. Pahali naponawia uso mimi pana matembele, fungu mbili, fungu moja sikosi. Tuko pamoja eh? Unanunua kuku pale, kwa kazi yako tu ni Mungu akupe akili. Sijui mama aliniambia, mama mchungaji aliniambia Alivera, sijui Alivera, sijui ni Alivera. Sijui nani, nikamwambia na mwarobaini utwange twango umpe. Nyumba ukishajenga unatoboa kitundu, alafu unamwambia nimekuleta, nimekununua ili ile mayai. Sasa mayai usipeleke nje, wewe unaleta tundu lako ili hapa. Haya, toka nje, alafu tafutia hapa hapa. Kuna watu kanisani wapo hawana hata kuku. Kuku wanampangia bajeti. Hapo kwa Kiswahili wanapangiwa bajeti. Eh? Mimi na mshirika wangu mmoja nimemjenga, nyumba yake imeweka wapangaji kule Kigoma. Iko Kigoma. Siku nilipofika, kumbe bana Mungu ni wa ajabu. Kuku wamefundishwa nidhamu, ametengeneza maboksi, kila kuku anajua boksi lake. Akifika jioni anatumbukia kwenye boksi lake, afya anafunika. Nasema hawakosei. Nimewafundisha tangu vifaranga. Kwa hiyo hata wapangaji wakitoka usiku kwenye sebule hawakanyagi kwa sababu kila mmoja yuko kwenye boksi. Lakini sio hivi ukaomba na kuomba. Sasa sisi tuna kitu cha ziada. Nikamwambia mtulie hapa. Asubuhi mimi wala sileti kero, natoa uchafu naenda kutupa, lakini mayai na nyama napata. Kuna mambo ambayo tumekosa fikra, hata mambo ya kawaida. Tuko pamoja bwana, watu wa Mungu. Tunamhitaji Mungu atusaidie. Tukiangalia maana sahihi ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu, huku mbeleni nimesikia kuna mambo ya kula na kunywa. Lakini naomba pia nilizungumzie kidogo. Hapo kwa kile moja tusome ile Isaya 54 mstari wa 5. Inazungumzia baadaye, kama unaandika kitabu angalia. Inazungumzia kwa habari ya Mungu, anasema kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye anaitwa Mungu wa dunia yote. Hili inasema vizuri sana ile Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokumbuka habari ya kuzaliwa kwa Yesu, Tunaona tulioneemeka kiroho na tulioneemeka kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Utajiri sio mali unazoziona wewe, utajiri pamoja na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri pamoja na afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, na vinapatikana kwa nani? Vinapatikana kwa Yesu. Jichimbie kwa Yesu. Hapa mimi sijui kule pangu mimi hawajafanya, lakini sijui mchungaji. Nimesikia ubwabwa na sijui na mimi nitapata neema nije niule kama nitakuwa sijui kuna mtu mmoja nataka niende sasa kuna waka moto sijui itakuwaje. Sasa pale kuna habari ya mkombozi anayezungumzia. Kuna uzima wa milele ambaye ni uhai. Asema uzima wa hekima ya Mungu ambaye ni nguvu za Mungu. Ule uzima unayezungumziwa pale kwa habari ya ukombozi, nimesema uzima, kuna uzima wa milele ambaye ule uzima, kuna uzima wa milele, kuna uhai wa Mungu wa milele, kuna uzima wa hekima, kuna nguvu za Mungu, kuna baraka tele za Mungu na upendo. Kuna mambo ambayo tunayo, kuna mambo ambayo tukimwamini Mungu, tukikaa na Mungu, na kama mnafanya kumbukumbu na siku ile ya kufanya tena, siku ile sijui nitamtafuta nani mchungaji, siku ile kila mmoja afanye tathmini. Hebu niambie, tangu umeokoka bado kuna pepo amebakia? Simeshindwa kushughulikia wale mapepo yaliyobakia kwa sababu mkombozi amezaliwa, si ndio siku hiyo? Si jamani, mnarudi kule nyuma. Unapokumbuka siku yako ya kuzaliwa, unapokuletea nepi, kwani unavaa nepi? Si kwa kukumbuka kule ulipotoka. Kule hata kama mimi na siku ya kuzaliwa naona naletewa nepi na besheni. Nitaingia kwenye besheni kweli? Lakini wananikumbusha kule nilipo. Na wewe lazima ukumbuke yale ambayo alikuwa anakuonea, yale yaliyokuwa anakutesa, yale yaliyokuwa anakupa shida, waganga wa kienyeji. Mimi unajua mimi bwana, mimi kwa kweli Mungu namshukuru Mungu. Waganga wa kienyeji wametesa kweli. Namshukuru Mungu. Unapeleka jogoo na kifaranga, wewe utakula mchuzi wa kifaranga. Jogoo mwenye kucha. Sijui kama mmewahi kuona jogoo lenye kucha. Afuga kijogoo uuze, alafu kasema hii ya waganga. Na mganga akikupiga chapa namna anajua wewe una mbuzi, anajua wewe una kuku, anajua wewe una nini. Utibiwi bila kitu. Sasa huyo ni mwizi, shetani ni mwizi. Mungu yeye ana uhitaji, lakini Mungu anataka kazi yake ifanyike kwa mafanikio. Lakini tukifahamu kwamba yeye, kwa nini Mungu ametuweka mahali, kwa nini Mungu amekuokoa? Anataka kutengeneza mazingira yetu. Tuko pamoja eh? Kuna watu wamekuwa maskini, kuna watu kuna maskini wa kiroho, kuna maskini wa kimwili. Si kweli. Ni wanafunzi wetu wananifurahisha kweli, sijui kama wanafunzi wa leo hapo nao watanisaidia kidogo nitoke na furaha. Wale watu walikuwa na akili. Kuna wanafunzi wakisema tumeacha wake, tumeacha machafu, tunachapa mguu na huyu bwana, hata tunda hana. Mguu kila kijiji. Lakini tumuulize kwamba hii kazi yetu tunaifanya tutapata nini? Hawakutaka habari ya jibu la pili. Wao walikuwa wanasema ili jibu la kwanza lisipokuwepo hatuoni tena. Wakakaa wakapatana, wakamwambia wale, kwa sababu alikuwa yeye yuko moto moto, wale wengine kusema nani atajipanga sasa, nitajipanga mimi. Alipata nafasi fulani sana kwa sasa bwana mkubwa, tumeacha mambo mengi. Unajua hata mimi nilikuwa na mke, si nimemwacha huko. Na hata unajua hata wakati fulani naenda kutoa huduma kule kwa wako zangu, si unafahamu hivi na hivi. Unajua ulikuwa na mashamba, tumeacha kila kitu, hakuna cha misimu ya kulima, hakuna cha nini, yaani tulikuwa tunapata kwenye mashamba, hatupati kwenye mashamba. Tuko pamoja eh? Kule kuna wili kwa watoto. Pamoja na tunafanya mambo ya ushirika, lakini sasa kule kuna mambo yanaharibika. Hebu tuambie kazi hii tunayoifanya kijiji hadi kijiji, maana kile ukiamka tuvuke huko. Kule ndio walikupiga unataka turudi huko huko. Bwana sasa turudi huko huko. Kule si mambo hivi yalikuwa mabaya hivi juzi, saa huko huko. Ndio ilivyo, tuvuke ng'ambo. Lakini wakakaa wakapatana, wakasema jibu hili, walikuwa wanataka jibu la kwanza. Mungu Yesu akawaambia hapa mtapata duniani mtapata mara mia na ufalme wa mbinguni milele. Hawakutaka ile milele, walitaka ile ya mara mia hapa. Kuna watu wamekuwa sasa wakikimbizana. Tumepoteza kwenye makanisa yetu mazuri ya Kipentekoste, tumepoteza washirika kwa ajili ya kukimbiza kwenda kutafuta baraka za mafrimasoni, kwa sababu wameshindwa kuwajibika. Baraka ziko kwako, mtumikie Mungu, kuwa mwaminifu, kazana, mwambie Mungu, lia. Siku moja nilimwambia Mungu, leo nataka nikienda kanisani, watu wote, hata mimi, kuanzia watoto wadogo, tusikalie viti, kwa sababu umetuonyesha mgodi, tumeshindwa kuutumia mgodi.
Haya mahubiri sitahubiri kwa nilivyofundishwa, sitahubiri kwa utaratibu, lakini nataka Bwana uonekane katika Roho Mtakatifu, tupenyeshe, useme na mioyo yetu. Nilipofika pale nikasema kirahisi rahisi, nikasema Mungu ashughulike na mioyo yetu leo. Pale Mungu alipokuwa anatutarajia tufike mwaka huu, hatukufika hata robo. Sasa Roho Mtakatifu atushughulikie, kila mmoja ampige bakora. Nikashangaa clip inapigwa teke, na mimi nikashangaa madhabahu, kuja kuangalia kanisa hivi, hakuna mtoto, hakuna kulia, hakuna vurugu ya watoto, hata vile vichanga vimefungwa migongoni viko kimya, watu wote wamelala chini. Tulipoimaliza ibada tukasema hapo leo Bwana ameshughulika na sisi. Hebu muulize mwenzio, kuna siku umegaragara chini? Unakuja na suti yako unatoka kama ulivyo, unakuja pasina, unatoka pasina. Ukikutana na Roho Mtakatifu kuna mambo ambayo yatatokea. Kuna mabadiliko ambayo yatatokea. Yule bibi mmoja akasema, ni wachungaji watu wa ajabu. Mnalia, mnafanya nini, sijui na nini? Umaskini tu, njaa tu. Nikamwambia bana, wewe ni mtu wa mwilini. Siku Bwana atakuita wewe hadi yule wa kulia sauti ambaye ni abesi ni wewe. Na bahati nzuri yule bwana siku moja akapiga simu, mchungaji, mimi siku hizi bana, roho achelewi, roho achelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule ustaarabu wa kusema makamasi haya, hakuna cha makamasi. Ule ustaarabu wa kusema leo nimevaa suti nzuri, lakini lala chini na lala chini, sarenda na sarenda, kwa sababu namuona Bwana alivyo mkubwa.
Amen.
Tu anakuja mkavu, anarudi mkavu kama mpingo. Mtu mkavu, piga makofi. Unajua hata kupiga makofi ni utumishi. Unajua hata kuimba ni utumishi.
Amen.
Unakuja kanisa, muulize mwenzio umetoka jasho. Muulize leo kanisani ulipokuja watoto wanaserebuka mahali hapo, kuna watu walikuwa wanatuangalia na makoti na mchungaji hapa. Tunaserebuka tu, akili na fahamu pote hapo tunaserebuka kwa Bwana. Sisi watu walikuwa wanakaa watu wale wanacheza.
Angalia kama kuna sinema.
Hey, tunaye Bwana tunayemuona, tumemuomba, tumemweka mbele. Tunaona ukubwa wake, tunaona mamlaka yake, tunaona uwezo wake, tunasarenda mbele yake.
Amen. Sema tupone.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaye Bwana. Unapotengeneza jambo fulani ukamwona Mungu, miujiza ipo.
Amen.
Nilipowaambia watu tuamue, shetani anakuambia utakulaje, mwambie nyamaza kimya, Mungu anajua utakulaje. Wale watumishi wa Mungu walipopata njaa wakalishwa vyakula, wakatembea miaka mingi. Musa yale maombi ambayo aliyaomba sio kwa ajili ya chakula. Yesu akawaambia wanafunzi, mwanadamu, binadamu hataishi kwa mkate, ila ataishi kwa neno la Mungu.
Amen.
Leo kuna watu wanaiga kufunga siku 40 na kuendelea. Kuna chakula cha Mungu kilishwa. Yule bwana mkubwa akalala kwenye mtego anangojea kufa, njaa tu imuue sasa, lakini akalishwa akapata nafasi tena kwenda siku nyingi, akatembea siku nyingi. Wakati mwingine Mungu akiweka neema katikati yako, wakati mwingine Mungu akiweka baraka katikati yako, kuna mambo yatatokea. Lakini tena lakini tatizo sina wewe, lazima utumike. Lakini na wewe ukatae hizi fikra, hizi ngome hizi ambazo zimeshakushughulikiwa, usitumie kwamba wewe baada ya kuokoka kuna mambo yameharibiwa. Unafikiria jambo fulani linatokea, unaanza kufikiria bajeti yangu. Mama nimemweka mzee wangu wa kanisa, kija hapa labda sijui kama atapata neno. Alikuwa ananitazama, nilijua ni wale watu wa kazi hao wanaenda kwa bajeti wasomi hao wakubwa. Nikamwambia pale nyumbani kwako kuna bajeti ya mimi mchungaji nitaishi bila bajeti. Tena mimi nimeweka na nyuma mlango. Ukifika na bajeti ya kila kitu na ziada ya wageni. Nikamwambia Mungu akubariki sana. Hebu niambie mpango wako wa mwaka kwa Mungu. Mpango wako wa mwaka kwa Mungu. Sasa sijui sikuelewi. Nikamwambia wewe umeweka ratiba yako ya kimwili, kwa Mungu umeweka ratiba gani? Sasa kule ulipokuwa unaandikiwa bahasha za mwaka hamna. Sasa ni Roho aseme na wewe. Baba mchungaji, nifundishe tu, nifundishe, nifundishe, nifundishe. Nikajua kwa sababu nataka kufundishwa, nitakufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kuziona baraka za Bwana.
Amen.
Mimi sioni sura ya umaskini hapa. Na Mungu nisikie, na Mungu nisaidie.
Amen.
Yale ambaye nasema niseme niondoke. Na mimi wenzenu, mimi sio mtu mkubwa sana, mimi ni mtu mdogo kama mtumishi wenu, niko kwenye eneo hilo, sistahili hata anayesema ni mtu mdogo, lakini mazingira yangu, ukifika nyumbani mwangu, ukifika kanisani kangu, mazingira yangu ni ya tofauti. Ndio maana nimesema kwamba unaniita mchungaji wa kwa wale wageni, jina ambalo la kwangu maka Ankoni, jina gumu sana hilo. Mkono mtupu wa nini? Unaenda kumsalimia mchungaji, ehe, unaendaje? Ah, nimesikia tu roho kasema mimi niende hivi. Umuulize, labda wakati mwingine kalala na njaa. Nenda kwa hivi hivi. Sio hapa, sio hapa. Hapa. Kuje kwangu alafu na mimi nimshukuru Bwana, sema ninakushukuru Bwana kwa sababu umemleta. Kuna wengine wamekuwa wakija hata mboga hatuna.
Na wengine wamekuwa wakija hata michele hatuna. Na wengine wamekuwa wakija hatuna hata maji ya kunywa. Maana Dar es Salaam hata maji ni hela. Tukasema huyu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukafanya maombi, unafanya maombi mazito mpaka mshirika anaona kwanza analia, sema mchungaji nalia. Nini mliolifanya? Nimekuwa kubwa, naambia Bwana alikuleta, ulisikia sauti ya Bwana, ilikuwa ni wakati wa. Nilimwambia Bwana sitoki, siendi kukudhalilisha nje, tutajifungia ndani. Kama umetufungisha leo kavu, pote pote tufungishe kavu. Kama shetani anasema leo tutalala kapa, pote pote, lakini najua kwa tulali kapa. Wewe ni Mungu hali, wewe sio mwanadamu, ni Mungu ambaye una sifa ya kusema uongo. Nimemuona Mungu katika maisha yangu. Nimemuona Mungu katika. Unajua mfadhili wako, tunaposema kwa habari ya wafadhili, kuna watu wanaangalia kutoka mbali, yuko hapo jirani, askofu mkuu yuko jirani. Mfadhili wa kanisa hili ni wewe. Hebu mwambie mwenzio, mfadhili wa kanisa hili ni wewe.
Mfadhili wa kanisa hili ni wewe.
Na wewe mwambie mfadhili wa kanisa hili ni wewe.
Mfadhili wa kanisa hili ni wewe.
Mwambie una kitu.
Una kitu?
Anakuambiaje? Msikilize. Usimwangalie, lakini wakati unamsikiliza. Mwambie tu una kitu. Kwa nini una kitu? Hivi mnangojea wazungu au mnategemea kutoka mbali siku atakuja hapa atawajengea kisasa eh? Si kazi Mungu akiendelea kumwacha atavunja lile jengo, atainua ghorofa zaidi juu. Sina na maono yake kwenye eneo lake, kila mmoja ana mraba wake. Baada ya kuokoka hamna kitu kingine Mungu anatarajia tukifanye ila ni utumishi. Tumtumikie Mungu, tumwabudu na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunataka tutoke kwenye mazingira haya. Tunataka tutoke kwenye mazingira haya. Fikra zimetuharibu. Mawazo yametuharibu. Tumeshindwa hata kukemea mafua. Kanisani kwangu ilikuwa natangaza na ubiri kwa kanisa. Mimi pale kanisani kwa, alafu shetani ni wa ajabu, shetani muoga. Sema shetani muoga. Pale kanisani walifanya sehemu ya kupitisha watu wanaenda kuzika. Pale kwangu wanapita kule kwa mbele, wanapitisha pale. Nikasema Mungu, kanisa limekuja hapa, nafufua mtu, nafufua mtu katika jina la Yesu, nafufua mtu. Nikamwambia shirika najipanga, maiti ikipita kwa wiki hii tukae kanisani, tupige kambi kanisani. Tuna maombi ya siku 30 na mimi naongeza, nitaongeza siku 10, tutakuwa 40. Hatutoki hapa, watu watatokea hapa, hakuna cha Ikulu, hakuna cha wapi, mtatokea hapa, mtavalia hapa. Na Bwana wa majeshi amesema, walitokea pale kuja na mafanikio, walikuwa wanatokea pale, walikuwa wanaoga bafuni pale. Tukapiga siku 30. Hatukuona maiti ilipita pale. Nikaongeza siku 10. Nikasema sasa mchungaji asipofufuka, nikasema asipofufuka wale mimi watakupiga ba kusema nitamuuliza Yesu kwa nini hajafufuka. Hii kutupitishia tuna kwenye ibada mara wale wenzetu hapa. Tunapiga marufuku katika ulimwengu wa roho. Tunakwenda kuwafufua waone sasa ili wote waje kwa Kristo. Kwa sababu wametengeneza kama kijito. Lakini tunajua yuko madhabahu ya Bwana ambaye inatenda miujiza mahali hapa. Aliyofufua wafu atafufua wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wa leo, ni wa jana, ni wa milele, yupo. Aisee, njia sasa hivi hawapiti tena, wamebadilisha njia. Wewe kumbuka maiti ikipita kama hapo kuna ibada tena. Watoto wote wanawake na wanawake wana hofu ya kufa kweli. Hata kama mtu alikuwa anahubiri watu wameshapokea upako vinabomoka vyote. Nikasema hii naona kama ghasia. Alafu wanachagua siku za Jumapili ndio za kuzika. Hapo na time zile saa za ibada ndio imekuwa saa ya neno. Sasa umepita kwenye siku. Nikasema tunafufua sasa, maiti anafufuka. Ili vibagarisia vyote vifichwe. Shetani akasema huyu mchungaji amekuwa ngangari, akahamisha njia. Wakapita njia ya mbali. Kumbe yale tunayojenga Mungu atayasimamia na shetani anayeyaona.
Amen.
Kwa sababu wakati mwingine anaangalia off, kama tuna off kuna mambo ambayo yatafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tutembee na kumwangalia Mungu katika kutumia akili hizi ambazo tunazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji Mungu atusaidie katika maeneo haya ili tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ni lazima tufikirie jinsi nyingine. Yale ambayo tunayafikiria, zile fahamu zetu tulizokuwa tunafikiria, ni lazima tubadilishe. Tufikirie kwa habari ya Mungu, tufikirie kwa ajili ya kazi ya Mungu, tufikirie kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kama mtu akifikiria kama maskini, ataendelea kuishi kama maskini. Sema kama mtu Kwa nguvu, kama mtu atafikiria kama maskini, ataendelea kuishi kama maskini.
Kama mtu atafikiria kama maskini, ataendelea kuishi kama mtu.
Kama mtu atafikiria kama tajiri, ataendelea kuishi kama tajiri.
Atafikiria kama tajiri, ataendelea kuishi kama tajiri.
Hey, ulimi wewe, baraka yako iko kwenye usemi wako.
Amen.
Tuko pamoja eh? Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Anachokiri, kile anachokiri, kile unachokiri ndicho chako. Mimi nilikiri nikasema mimi nataka kutengeneza mazingira. Wakati nina watu 8, nikasema nataka nijenge kanisa kadogo kama kwa watu kama 100 hivi, lakini kazuri, watu wakipita hapa waniambia kwa nini umejenga kwenye eneo la nyumba. Nikamwambia bwana mwenye nyumba, nikamwambia tutapanga, tunataka tujenge nyumba nzuri hapa, tumeshindwa miaka mingi kupajenga, baadaye utavunjwa utajenga nyumba, lakini tunataka tujenge kanisa kadogo, kajengo kazuri, tutaweka marumaru chini, tiles, tutaweka feni, tutaweka rangi nzuri ya kisasa, zile za gari, sio za shilingi 20,000 30,000. Ile ndio unanunua laki na nusu. Tutaweka rangi nzuri, tutatengeneza mazingira mazuri kanisani, tutatafuta madhabahu nzuri, tutatengeneza vitu vizuri, tutatengeneza katika vizuri, na mwenye uwezo afanye Bwana atakapomwambia, ili kila mtu akiingia hapa atetemeke. Mpaka nikashangaa wakiingiza wakisema, "Hey, hapa kweli kuna Bwana." Hey, mahesabu umeona mmefanya mahesabu na mimi nikasema hata kama tunapita lakini tunatengeneza mazingira. Huko tunakokwenda huko tunakwenda tunatengeneza mazingira mazuri zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vikao vingine tukikaa tukaanza kusema tupige rangi, nyumbani kwangu hakuna rangi. Yale tunayefikiri kwa habari ya kumfanyia Mungu, Mungu atafanya. Mungu anataka ashushe. Hivi kwa nini Mungu aponye? Hivi kwa nini Mungu akubariki? Na mimi nasema hivi, tutafanya tathmini. Kama umeokoka, kama kuna mambo hayaendi na wewe, basi una hasara. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtumishi mmoja wa Mungu, wengine wanahubiri vibaya kweli, lakini mimi nampenda. Basi hata akili zifanye kazi, lakini zigeuke upande mwingine. Wale wanafunzi walipomwambia mwenzao, akamwambia bwana, sisi hata akija tukikwambia bwana yeye akasema hata nikiambiwa sintapata habari yake, sintakubali habari yake kwa sababu fikra zangu zinakataa, lakini mpaka nione, lakini nikichovya vidole na nikitazama ile mikuki jinsi ilivyo sasa niliona, nikiangalia ile mimba aliyowekewa, nikiangalia ile mijeledi, hakika naweza kuamini. Watu wasema alikuwa mdhaifu, alikuwa sijui na nini, lakini wakati mwingine kumbe yale ambayo tumeyafikiri na kuyawazia Mungu atayafanya. Yule bwana alikuwa na akili nyingi, alikuwa anaitwa nani? Tomaso. Alikuwa na akili, lakini akili zake zilizaa. Hivi katika mwili wa Kristo nani alihusika? Lakini akaambiwa ingiza dole, ikaingia mpaka ikaishia kwenye ubavu. Na mguuni na mkononi ile misumari ile kubwa ya inchi 10. Akaambiwa na huo hapa mkono, akaingiza hii ukatokea, ukasema kweli nimeamini Bwana. Kuna mambo ambayo ukienda kiimani kama kwa nia nzuri Mungu atayafanya. Lakini uwe na nia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mahali tumeshindwa kupambanua kwa habari ya Mungu, kwa habari ya shetani. Kwa unaingiza mfukoni anakuambia hiyo usiguse, unasema huyu roho wa Bwana. Huyu anayekwambia usiguse kwa ajili ya kumtolea Bwana, huyu anayekuelekeza noti, huyo ni Roho Mtakatifu. Eh? Mimi kabla sijaokoka bwana, mama akiniomba hela ya mboga, nilikuwa napata shida kweli. Maana nilikuwa navaa nguo naweka ndani. Au hata kama nimevaa lazima nifanye uko nayo, lakini lazima nifanye, lazima nipige sijui ni Yesu sijui nini. Alafu nitolee. Unajua kuna mambo ambayo kama hujaokoka ndio kwa mambo ya ajabu. Mke wangu nampenda, ananikaangia anavyotaka, lakini naomba hela ya mboga. Pochi huku, tolewa huku, chambua huku. Lakini nikashangaa nini tabia za kijinga za kiovu nilipopatana mama kiniambia, naambia hizo hapo mama. Nikashangaa zinaenda vizuri. Kumbe wakati mwingine mimi nakula ex, kumbe hata hamna kitu, pochi tupu. Ile inayotoa dagaa ndio hiyo hiyo. Na baadaye anarudi hata kitumbua hamna, kwa sababu anajua pochi ni zilikunja ex. Lakini nilipoweka wazi sasa nimeona pochi ya baba iko wazi, nilipokuwa katika eneo fulani akanitambua. Tunataka kwa Mungu tujiachilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka kwa Mungu tujiachilie.
Amina.
Tunataka kwa Mungu tujiachilie. Tunataka kwa Mungu tujiachilie.
Amen. Amen.
Unajua Mungu ana watu wake, lakini anataka watu wengine. Na mimi namjua mchungaji wangu. Na Mungu ameweka kila mtu ameweka kwenye sehemu yake kwenye udongo wake. Mimi nikikaa hapo watakimbia wote. Sasa ndio maana Mungu ameweka kule kwamba wakimbii, lakini watavumilia waumie alafu wasikie. Tuko pamoja? Lakini kama kuna maeneo ya kusaidiana mengine ambapo ufiki, tusaidiane hivyo hivyo. Hata kama naenda zaidi unisamee, lakini kwa sababu naenda kwa ajili ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Akili zetu, mawazo yetu, fikra zetu zimetupotosha. Amina. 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 Hawajajiunga na mimi. Maji mchungaji nitawaletea maji. Amina. Amina. Lakini kwenye mtihani tunaita quiz, wanaita test, sijui wanaita nini? Nyie mnajua mtoka shule. Kuna quiz alafu na nini? Test alafu na nini? Alafu na nini tena? Alafu na nini tena? Jaribio. Alafu na nini tena? Kuna walimu sipo hapa eh? Sasa mnapofanya jambo lazima mjaribie ili wale wa Mungu waonekane na wale wa jamaa, kwa sababu hatuwezi kutenga, si ndio eh? Amina. Nataka tufanye majaribio. Wakati tunapokwenda kukabidhi ibada hii, naomba Mungu akusaidie. Nataka tufanye majaribio. Ili nikitoka hapa niseme wale watu nilisema nao na walianza kufanya majaribio. Wangapi wanataka tufanye majaribio? Kama hutaki kaa kimya, wala sikuambishi dhambi. Sikiliza roho. Unataka tufanye majaribio? Sababu hawajanielewa. Mchungaji hawajanielewa. Wangapi wanataka tufanye majaribio? Yaani hizi akili zetu nyingi sana. Biblia inasema pale tunapofikiri sisi Mungu ndipo anaanzia hapo. Pale tunapoona mwisho Mungu ndipo anaanzia hapo. Sisi tuko pamoja eh? Kwa hiyo kwa mwanadamu ambaye kwa mwanadamu hakuna kitu. Pale hivi kuna mtu anaona hata Kigamboni hapo. Sasa milima tu inakuzuia mpaka Ngerengere tu kama unafika. Lakini yeye Mungu anazuiwa. Mungu anapenda, si ndio eh? Sasa tunataka tufanye majaribio kidogo. Kwa ajili ya ile ambayo nataka fikra zako, nataka akili zako. Leo ufanye kitu ambacho hujawahi kukifanya. Naomba kama unataka kuunga mkono na mimi unyoshe mkono, na mimi nitakapotoka nitakuombea. Kama unataka kaa kimya, kaa kimya, kimya, sitakuinua. Lakini kama unataka useme mchungaji, nataka umezungumza kwa habari ya fikra. Sikuhubiri kwa mafundisho, sikuhubiri kwa utaratibu, lakini nimehubiri kwa sababu najua Mungu ametaka nihubiri. Kuna watu ambao Mungu anataka kuwainua. Na huwezi kuinuka wewe kama Mungu kwanza hujaanza kujiachilia kwa Mungu. Baraka zetu sisi ziko kwa Mungu. Kama nilivyosema, yule mtoto ambaye alikuwa anaomba biskuti hawanipi. Hebu kuniuliza kama niliendelea kuwanunulia biskuti. Niwanunulie za nini? Na wengine walikuwa wajukuu zangu hapo. Niwanunulie za nini? Ile roho ya kukemea. Niwanunulie waendelee kuomba. Sasa mimi nimemuomba tena, ni mchungaji anajua baba mchungaji. Hao wenzio wakiwaomba, hao washirika wakaja kuona baba yake akimuomba, mama yake akimuomba, mchungaji amemkatalia na ndio alionunua hizo biskuti. Nikasema hawa wanatakiwa washughulikiwe, hawa wafanyiwe maombi ya hali ya juu, ing'olewe ile mizizi ile ambayo iko ndani ya mioyo yao, kwenye fikra zao. Amina. Wangapi wanataka tushirikiane? Naomba nyosha mkono. Usinyoshe hapa. Kwa Mungu naomba tunamaliza ibada sasa hivi. Nyosha hapa. Ile saa inaenda sawa kweli? Ili niombe samahani. Saa 9. Nitaomba samahani kwa sababu makanisa yetu hatumalizi muda. Saa ngapi sasa? Saa 8. Saa 8. Mnamaliza saa 7. Saa 7 na dakika. Jamani, nyingine tumeegeza kwa Mungu. Tunakubaliana eh? Najua mnamaliza labda saa 7, si ndio eh? Lakini naomba sasa hivi wakati nafunga ibada tushirikiane jambo moja alafu nimkabidhi mchungaji. Amina.
Amen.
Wangapi ambao wanasema wanataka tushirikiane na mchungaji? Ili ambalo nataka tulibega, yaani fikra zetu tuziweke kwa Mungu sasa hivi tunaposimama na kuomba tushirikiane pamoja. Nyosha mkono tu. Labda sikuoni vizuri, naomba usimame pale ulipo. Simama pale ulipo. Wewe ambaye hujanyosha kaa. Baadaye nitakuwa na maombi yako wewe binafsi. Hata kama una mtoto mfunge tu, simama kama unasimama. Ila kama unakaa, naomba kama kuna wazee wa kanisa waangalie wale waliokaa, alafu niandikieni majina baada ya ibada tuonane. Tuzungumze nao kidogo. Asante sana, Mungu akubariki. Sasa wakati nakwenda kumkabidhi mchungaji, nataka tufanye jambo moja. Lazima tufanye mazoezi. Amina. Na mazoezi haya yanatoka nyumbani, yanatoka kwa Bwana.
Siwezi kutoka hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hatujatoa sadaka. Sema mwambie mwenzio leo hatujatoa sadaka. Tunataka tumtolee Bwana ambavyo sijawahi kumtolea. Hata za mboga nitazitoa. Zile zilizoko mfukoni mwangu nitazitoa kwa ajili ya Bwana. Na huku mbele Bwana unitokee. Hebu weka sadaka hapo, weka pamoja. Weka sadaka, weka kapu haraka, weka kubwa. Yule mama nimwambia atengeneze kapu ambayo nikiingia sionekani mpaka sasa hivi hajatengeneza. Naogopa kweli. Yaani nikitumbukia niishie huko. Haya, tunakwenda kuimba wakati unatoka pamoja. Tunaona tunaomba foleni nzuri, na mimi nitakuwa naangalia foleni nzuri, na mimi naanza kile ulicho nacho. Na mimi sijui kamili sina. Na sijui nitafanya nini. Lakini baadaye nitaongea na mchungaji. Kwa sababu kuna mambo ambayo ninayo, kuna vitu, kuna mambo ambayo ninayo, kuna mawazo ambayo ninayo, nitaongea na wewe. Sawa baba? Baadaye nitaongea na nitafanya nini. Sadaka yangu leo sijatoa. Kile ambacho nacho sijatoa. Nina suti, sasa nikitoa suti nitaendaje na Dar es Salaam? Sasa naweza kaacha suti kule. Sasa lakini najua nitafanya nini baada ya kutoka hapa. Naomba kila mmoja, hebu shika kile ambacho unacho mkononi. Achana na ile ya kupekenya pekenya. Toa zote alafu angalia kubwa kuliko mwingine. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho yangu tu. Pokea vitu hivi Bwana, tena tena uvibariki Bwana, uvijaze baraka
Unijaze baraka zako
pia
pia roho yangu.
Nani anaweza zawadi gani mimi
Nitamtolea Bwana
tutoke.
ila roho yangu tu.
Okay.
Pokea sifa hizi Bwana, tena unibariki Bwana, unijaze baraka zako na roho yangu.
Tena Kingine
Kingine tolea Bwana
chako ila
roho yangu tu.
okay.
Pokea sifa hizi Bwana, tena unibariki Bwana,
Tena ovi
unijaze baraka zako pia na roho yangu.
ea. Hebu tuje mbele za Bwana, funika macho. Shika mkono wako mmoja kwenye moyo, alafu mmoja nyosha juu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Nimesikia maneno yako. Mimi mwenye dhambi, mimi mwenye mashaka, mimi mwenye wasiwasi, naomba unisaidie. Mimi naitembea na akili, mimi naitembea na fikra ambazo mbele zako sio sahihi. Naomba unisaidie. Baba, naomba unisaidie. Nimelisikia neno lako. Kuanzia leo napanda mbegu njema ya kukutumikia Mungu, ya kukutumikia Mungu. Yote vinavyoonekana, visivyoonekana ni mali yako, na chochote utakachokitaka nitakileta mbele yako. Zaidi ya yote, moyo wangu naomba unisaidie. Nakataa roho ya ufukara, nakataa roho ya umaskini iliyonikamata, naikataa katika jina la Yesu. Nakataa roho za magonjwa zinayotesa familia yangu, nakataa roho zote za kushindwa zilizosimama katikati yangu, nakataa roho yote ya kukata tamaa iliyosimama mbele yangu, nakataa roho ya uvivu iliyosimama Mbele yangu. Naomba Roho Mtakatifu unisaidie Mungu, unisaidie Mungu, ili nitembee pamoja na wewe leo, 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 leo. Nimetambua kwamba liko kusudi ambalo umeniweka mahali hapa, iko sababu ulioniweka mahali hapa. Madhabahu hii ulioweka mahali hapa, mimi ndio mfadhili ulionisimamisha. Naomba sasa yale ulioziba, baraka ulizoziba, nimekubali kupondeka, kupomoka, kuanguka kisulisuli. Hebu nisamee, ondoa ugumu ndani ya moyo wangu, ondoa roho ya uchoyo, ondoa roho ndani yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya familia yangu, ndani ya kazi yangu, ndani ya maisha yangu. Kuanzia leo umba kitu kipya, kuanzia leo umba kitu kipya kwa familia yangu. Umesema tutakuwa vichwa sio mikia. Umesema uponyaji ni haki yetu, ni chakula chetu, na iwe hivyo Bwana. Kuanzia leo tuko mbele yako, tutakutumikia, tutafanya kazi. Roho Mtakatifu, anza kusema nasi. Roho Mtakatifu, anza kushughulika nasi, anza kumwezesha kila mmoja ule uishi, ile roho ya kukuibia, ile roho ya uchoyo iondoke, iondoke katika jina la Yesu. Bwana Yesu, lete baraka zako, nitakuwa mwaminifu, nitaanza kukutumikia, na zaidi ya yote najua nitaneemeka penye kijito, penye mto, najua nitastawi kwa sababu niko kando kando. Naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie katika kanisa hili nikawe baraka, katika kanisa hili nikawe kichwa, katika kanisa hili nikawe na sehemu, katika kanisa hili nikaone niliyoyafanya kwa mikono yangu, kwa nyumba yangu. Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru. Hebu tulia. Baba, wale ambao wakati mwingine waume zao wake zao wako mahali hapa, hawajawahi kuwashirika mahali hapa. Najua baba anaweza kuwa hajaokoka, lakini mama ameokoka, au mama ameokoka baba hajaokoka. Naomba ukaseme na nyumba hii. Hata kama kuna watoto ambao wako majumbani, wako maeneo mengine, sema na watoto wetu. Hapa ndipo penye miraba yetu. Hapa ndipo penye kazi ambapo unatupima. Hapa ndipo mahali ambapo umetupa Mungu. Hapa ndipo mahali ambapo Mungu mwamba huu utakwenda kutenda. Hapa ndipo ambapo umetuweka kwa ajili ya baraka zetu. Naomba kuanzia sasa ukatufungue, ukatubariki, ukatubariki, ukatuinue, kwa sababu ni mwaminifu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Naomba ukae. Hebu tumshangilie Mungu. Kuna mzee wangu mmoja nikamtaja kwa sababu nikamuuliza neno moja. Nikamuuliza, huyu mtoto mkubwa huyu yuko form 3. Form 3. Unamwachia mtoto huyu mdogo ambaye yuko darasa la nne, unamwachia bajeti ya nyumba. Ukisafiri unamwachia bajeti ya nyumba. Mnakaa wiki unamwachia bajeti. Kwa nini usimwachie huyu mkubwa? Akasema mlafi, choyo, atakula mandazi zote, atawasahau ndugu za hela za mboga zitaliwa mandazi. Si mwaminifu. Siwezi kuweka kitu katikati ya mikono yake. Huyo ambaye ni mwaminifu, huyo ambaye ana hofu, atakuwa anamwambia tu nataka ya chumvi, nataka ya mboga, nataka ya hivi, nataka huyu ni mwaminifu, hatagusa, hata sumni, hatagusa hata kwenye pipi. Lakini huyu atanunua chapati, atanunua mikate, atanunua kila kitu. Tumbo lina magara, linajaa, kitajaa kila kitu. Yaani siku mbili tutaambiwa huko wanakufa na njaa. Kwa hiyo na sisi tukiwa katika hali ya ugumu, Mungu ashushi kitu. Amina. Bwana atusaidie tupone katika hilo. Tukiwa na ugumu kwa Bwana, tukifunga mikono, tusipokunjua mikono tukaifunga, Mungu wakati anataka kushusha kwa ajili ya kazi yake, atashushaje ili upotee? Atashushaje ili uanguke? Atashushaje ili usimtumikie? Lakini Mungu anapotaka kushusha ukiwa wazi, atashusha. Na atakayefaidi kweli ni wewe. Ukitoa fungu la kumi, ukitoa michangizo, ukitoa ahadi zinazowekwa, una ugomvi na mchungaji. Zingine zote tunakula. Ukijenga kale kabanda pale, hata jenga gorofa, kuna shida. Kwa hiyo Mungu akikubariki na kubariki Mungu, sehemu utakayokuwa ni ndogo. Afya yako itakuwa vizuri.
Kio.
Haleluya.
Mimi pale kanisani kwangu nimewaambia watu, unajua sasa hivi hamna roho hata kwenda kutoa. Mimi natoa mafungu ya kumi, mimi natoa michango. Mchungaji, kwa nini sibarikiwi? Hakuna watu wanaweza kukuuliza kama zamani kwa sababu hawajakaa vizuri. Kwa nini mimi nauguaugua? Hamna watu wanauliza mchungaji kwa sababu hawajakaa vizuri. Kaa vizuri na Mungu ili haki zako uweze kuzidai mbele za Mungu. Mungu awabariki. Dar es Salaam wanawasalimia. Karibuni Dar es Salaam. Tunawapenda wageni. Mimi nitashirikiana na nyinyi hapa, ni karibu. Nimekuja jana na nitarudi leo. Na Mungu akipenda tena siku nyingine nitapata nafasi hii nitachomoka chomoka, lakini niseme na nyinyi. Mungu akubariki mchungaji. Mungu akubariki mama mchungaji. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki washirika. Mungu awabariki wazee wao. Asanteni. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mmenuna. Asante kwa kutupa gombo zuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiangalia kama alivyosema ule mfano wa wale waliofukiwa na shimo kule Mwanza kule. Yule jamaa alikuwa ni mshirika nafikiri wa TAG. Lakini alikuwa haendi kanisani. Lakini fungu la kumi alikuwa anafanya nini? Anatoa. Akisema, Bwana, Bwana, toa na fungu la kumi. Unikumbuke. Si waliokolewa eh? Walitoka, walikaa siku nyingi kule. Mungu akawamkumbuka. Haleluya. Sasa wakati mwingine tunasema wewe Mungu atakukumbuka kwa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiseme sana. Tunakushukuru kwa kutufungua na Mungu akubariki. Karibu. Hatutakuchoka. Mimi naamini washirika wangu hawakuchoka. Maana wanahitaji kujifunza na kuingia kwenye vitendo. Ndio maana wameingia kwenye vitendo. Haleluya. Jamani, arudi tena. Mbona mmeitikia kidogo? Arudi tena. Haleluya. Wanakupenda maana hupendi wapotee. Unapenda wafike wapi? Alafu tena wafanikiwe. Kama usemi wa Petro, Bwana, tumeacha vitu vyetu, tutapata nini Bwana? Akasema mtapata mara 100. Na sisi tunataka tupate mara 100 hapa, kisha ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Kwa kweli tunashukuru ukifika kule ukawasalimia. Sawa. Salimia wazee wa kanisa, waambie tunashukuru kukuruhusu ili kuja kutupa neno la Mungu. Ndio wazee.
Mimi pia na mambo ya baraka na furaha.
Haleluya. Wenyewe bado hawajapata uwanja.
Kama mna mtende, kama mna nini, mna pale pa mifuko 10 na wala
Wenyewe hawajapata nini? Ndio wanatafuta kiwanja. Na kule kiwanja si chini ya milioni 50. Wanataka kiwanja cha shilingi milioni 60. Na
tumeshaanza mkakati, tunaanza kazi
kanisa sio kubwa sana, lakini kwa sababu watu wana ari na moyo wa kumtumikia nani? Mungu. Hivyo hivyo vidogo wanatoa. Nakuta tulikuwa tunaongea naye anasema wana pesa zimeanza kufika za kutosha, kwa sababu wana ari na moyo. Na mara nyingi katika uzoefu, mkiwa na ujenzi watu wengi wanakimbia, maana wanaogopa, wanataka waone vitu vimekuwepo, lakini hawajui wanakimbia baraka za nani? Za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyinyi foundation ndio mnaobarikiwa zaidi kuliko wale wanaokuja juu, wanajengwa juu. Kwa hiyo Mungu akubariki. Asante mchungaji, tunashukuru. Tumefika mwisho wa ibada hii, kama nilivyosema, juma ngapi mkesha? Mwisho wa mwezi. Alafu mwisho wa mwezi huo huo tunahitaji kutoa sadaka ya umisheni. Wamama, sikukuu yenu iko lini?
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi wa tatu mwanzoni. Haya, mwezi wa tatu ndio sikukuu ya wamama. Basi tusimame ili tumalize ibada yetu kwa maombi. Fahamu kama kuna mtu mwenye shida baada ya ibada, baada ya kumsalimia mgeni pale nje, baadaye utarudi ili tuombe pamoja na wewe na mgeni atakuwepo. Sasa tumuombe mgeni amalize huko kote na baraka zenyewe, atuombee baraka za Bwana. Sawa mzee, njoo utuombee baraka za Bwana.
Nyingine ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuongea kwa ajili ya baraka. Najua mchungaji ametupangia watu wa kufanya kazi pamoja na yeye mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini siku nyingine nikija nitakuta mambo mazuri. Basi naomba niombe baraka kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu funika macho yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu na uwezo, nakushukuru kwa sababu ni Mungu unayetujali. Nakushukuru kwa sababu neno lako linasema unatuwazia mema. Watu hao ambao umewaweka kwenye madhabahu yako unawawazia mema, na kwa sababu iko madhabahu yako mahali hapa, tunapokuja mbele ya madhabahu yako ili tukamilishe ibada zetu, kuna kukutolea kwa ajili ya kazi na utukufu wako. Na leo tumekwenda kusema na sehemu ya watu hawa na wamesikia, wenye kutubu wametubu, na wanakwenda kuanza na kufanya vizuri, wanakwenda kufanya vizuri. Wale walioanza kujaribu watafanya zaidi, wale wanakuwa wanafanya vizuri watafanya vizuri na vizuri zaidi. Wale waliokuwa wana hofu umekwenda kuwainua, utakuwa katika eneo moja. Naomba kwa sababu wamesikia sauti yako, kwa sababu Mungu amelisikia neno lako, naomba sasa wanapoondoka mahali hapo ukawabariki. Yamkini wengine katikati ya nyumba zao kuna udhaifu, kuna uhitaji, kuna magonjwa, kuna shida mbalimbali ambazo zipo zinazowazunguka, lakini kwa sababu wamelisikia neno lako na kwa sababu Mungu siku ya leo mmepatana, tarehe ya leo wamepatana na wewe kwa ajili ya utumishi uliotukuka, naomba Bwana ukawatokee. Kalio watakapofika nyumbani wakutane na miujiza, ili wiki inayokuja watu wawe na mambo ya kusema kwa ajili ya kulithibitisha neno lako. Wale ambao Mungu umewachagua, wale ambao Mungu umewaona kwenye kanisa hili, wale ambao umewaona mahali hapa, Mungu naomba ukawajalie watu wa mahali hapa wakawe na mawazo makubwa ya kuangalia ufalme wa Mungu katika eneo hili, ili wakawe na moyo wa ujasiri na kujaribu kufanya mambo makubwa, wakawe na moyo wa kutumika, wakawe na moyo wa kujiweka mikononi mwako zaidi, ili Mungu wakaonekane katikati yao, ili Mungu katembee pamoja nao. Naomba sasa baraka katikati yao, naomba sasa baraka katikati ya familia yao, naomba sasa baraka kwenye kazi zao. Hata wale ambao walikuwa hawajaanza mambo ya kufanya, fungua fursa katikati yao sasa. Yale ambayo yalikuwa yamefunga ufahamu wao, ondoa sasa. Mungu weka mwanga, wakaone namna ya kwanza kuchakarika, kwa sababu Mungu unamtafuta mtu ambaye ana kitu ambacho Bwana utakwenda kutumia kwa ajili ya hicho. Najua ndivyo Mungu unavyofanya wewe. Naomba kila atakayetoka mahali hapa ukaanze kusema naye. Neno hili likawa ni neno la kuinua, neno hili likawa ni neno la kujenga, neno hili likawa ni neno la juhudi, kwa sababu kila mmoja Mungu atakwenda kukulilia na atatembea pamoja naye. Wanapotawanyika na kwenda majumbani, naomba sasa ukaendelee kuwa pamoja nao. Kawafunike na utukufu wako, damu yako ya thamani kawafunike, uweza wako na mamlaka yako kawafunike. Angalia Bwana, ukaendelee kuwahudumia kwa sababu ni watoto wako. Nami natamka baraka nyingi katikati ya maisha yao. Nami natamka Bwana maisha mazuri katikati yao. Watakapokuwa hapa wafanikiwe mara mia katika ulimwengu huu, lakini zaidi ya yote Bwana waone mbingu, uzima wa milele wakaupokee. Asante kwa kulikuza kanisa, asante kwa kuliimarisha kanisa, asante kwa mchungaji, asante kwa mama mchungaji, kwa familia ya mchungaji, asante kwa wazee wa kanisa, asante kwa viongozi wote, asante kwa waumini wote wa kanisa hili ambalo Mungu umewachagua na umewaleta mahali hapa kwa ajili ya kusudi yako. Ninaweka mikononi mwako ukabariki na kuwabariki katika maisha yao, katika jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. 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 Mungu awabariki. Nipungie basi na mimi. Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada. Tunakutakia safari njema. Tunaamini kuwa Mungu atakutangulia na utafika salama nyumbani. Ukifika kule, msalimie na binti yangu yule, salimia na wazee wa kanisa na kanisa nzima uwasalimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumefika mwisho wa ibada, tusalimiane pale nje, alafu tuagane. Sawa? Tumesema wale ambao wenye shida watarudi baadaye, tutawaombea. Sawa jamani? Maana.